أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Yaqulu al-Allama Tabatabai rahmatullahi alayhi fi tafsirihi al-Mizan wa fi kashfi al-Ghumma عن الصادق عليه السلام قال: فقد لأبي بغلة فقال: لئن ردها الله علي لأحمدنه بمحامد يرضاها، فما لبث أن أتي بها بسرجها ولجامها، فلما استوى وضم إليه ثيابه رفع رأسه إلى السماء وقال: الحمد لله، ولم يزد. ثم قال: ما تركت ولا أبقيت شيئا، جعلت أنواع المحامد لله عز وجل، فما من حمد إلا وهو داخل فيها. Katika darsa yetu ya tafsiri ya Quran bado tuko katika kulitafsiri neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Katika kitabu kinachoitwa Tafsirul Mizan cha Al-Allama Tabatabai rahmatullahi ta'ala alayhi, ukurasa wa 27 mjeledi wa kwanza, katika bahthi yake aliyoiita bahthun riwaiyun, bahthi inayohusiana na riwaya, anasema kwenye kitabu kinachoitwa Kashful Ghumma kutoka kwa al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Al-Imamu Sadiq ambaye ni mtoto wa Al-Imamu Al-Baqir, mjukuu wa Al-Imamu Zainul Abidin, kitukuu cha Al-Imamu Al-Husain, kitukuu cha Al-Imamu Amir al-Mu'minin, kitukuu cha Fatimatu Zahra binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Huyo ndiyo Al-Imamu Sadiq. Al-Imamu Sadiq ambaye ni mjukuu wa Mtume. Al-Imamu Sadiq ambaye ni mmoja katika aimmatul muslimin, katika maimamu na viongozi wa Waislamu. Al-Imamu Sadiq mmoja kati ya maimamu 12 aliyowazungumza Mtume ya kwamba al-a'immatu min ba'di 12 kulluhum min Quraish, maimamu viongozi wa dini baada yangu ni 12, wote wanatokana na kabila la Quraish. Al-Imamu Sadiq ni mmoja katika Ahlul Bait, moja ya vizito viwili vilivyoachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kizito cha kwanza ni Quran na kizito cha pili ni Ahlul Bait. Katika hao Ahlul Bait walioachwa ni Mtume kwenye hadithi ya vizito viwili aliposema inni tarikum fikum thiqlain kitaballahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu ninawaachieni na ahlu baiti, watu wa nyumbani kwangu. Mmoja katika hao ni bwana huyu tunayesoma hadithi hii leo hii. Anasema Al-Imamu Sadiq, baba yangu alipoteza mnyama wake, alipoteza farasi wake, alipoteza nyumbu wake. Akamwambia Mungu, yani Al-Imamu Al-Baqir akamwambia Mungu, kama Mungu atanrudishia mnyama wangu, la ahmidannahu bimahamidin yardaha, nitamshukuru Mungu, nitamsifu Mungu kwa sifa ambazo anaziridhia. Nitamshukuru Mungu kwa shukurani ambayo anairidhia. Al-Imamu Sadiq anasema baba hajakaa muda mrefu, mtu akamleta mnyama wake akiwa na sogi yake na kamba yake vizuri tu. Al-Imamu Al-Baqir anasema baba akamchukua mnyama wake, akafanyaje? Akakaa juu ya mnyama yule. Alipojiweka vizuri, akanyanyua kichwa chake mbinguni, akasema maneno yafuatayo: alhamdulillah. Akasema alhamdulillah, sifa zote njema zinamstahiki Mungu, kila jambo zuri la kushukuriwa anastahiki Mungu. Al-Imamu Sadiq anasema baba lam yuzid, akuzidisha tena neno moja. Ha? Amesema mnyama wangu nikimpata nitamshukuru Mungu, nitamsifu Mungu na sifa anazoziridhia. Mnyama amempata, alipokaa tu juu ya mnyama alichokisema ni alhamdulillah, hakuzidisha chochote. Alafu akasemaje? Sijaacha kitu wala sijabakiza lolote katika maneno makubwa ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kuliko neno hili. Mambo yote mazuri, sifa zote nzuri za Mungu zinaingia katika neno alhamdulillah. Nilipotamka neno alhamdulillah, hili neno alhamdulillah limefanyaje? Limeongeza, limekusanya sifa zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani zote za Mungu zimeingia kwenye hili neno alhamdulillah. Na ndiyo maana al-Imamu al-Baqir hakuzidisha chochote. Al-Imamu al-Baqir kwa kutamka neno alhamdulillah alikuwa anaamini kwamba yote ya Mungu yamo humo ndani.
Sifa zote za Mungu anazostahiki kwa kusema alhamdulillah, basi amezikusanya humo ndani, zimo humo ndani. Alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, la ahmidannahu bimahamidin yardaha, hakuzidisha lolote. Ninaposoma tafsirul At-Tabari inayojulikana kwa jina la Jami'ul Bayan an Ta'wili al-Quran ya al-Imam At-Tabari Abi Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari, sahifa ya 40 au safha ya 40, ananakili hadithi al-Imam At-Tabari anasema hadathana Muhammad ibn al-Ala qal hadathana Uthman ibn Sa'id qal hadathana Bishr ibn Ammar qal hadathana Abu Rawq an ad-Dhahhak an Ibn Abbas qal qala Jibril li Muhammadin qul ya Muhammad alhamdulillah, qul ya Muhammad alhamdulillah. Al-Imam al-Baqir kusema kwamba neno alhamdulillah limekusanya sifa zote za Mungu, limekusanya yale yote anayoyataka Mungu na anayoyastahiki Mungu. Sawa sawa, yote anayoyataka Mungu, yote anayoyastahiki Mungu. Neno hili limekusanya kila kitu. Ibn Abbas analitilia nguvu hili kwa riwaya kwamba Jibrili alikuja akamwambia Mtume, sema alhamdulillah. Hakuzidisha chochote wala hakupunguza chochote. Kuonyesha nini? Kuonyesha uzito wa neno alhamdulillah. Ukubwa wa neno hilo si neno la kawaida, wala si neno dogo, wala si neno jepesi. Hadithi nyingine anayonakili al-Imamu Tabari kutoka kwa Sa'id ibn Amr as-Sakuni qal hadathana Baqiyah ibn al-Walid qal hadathani Isa ibn Ibrahim an Musa ibn Abi Habib an al-Hakam ibn Umair wa kanat lahu suhba. Huyu bwana anaitwa Hakam ibn Umair alikuwa ni sahaba, amewahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wa ali. Anasema qala an-nabiyyu idha qulta alhamdulillahi rabbil alamin faqad shakarta Allah fazadak. Ha? Anasema unapotamka ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, wewe umemshukuru Mungu. Kitendo cha kutamka neno alhamdulillahi rabbil alamin kwa neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anasemaje? La in shakartum, kama mtashukuru nitawazidishieni. Al-Hakam ibn Umair anasema, Mtume anasema, mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin ameshukuru, umeshukuru. Kitendo cha kusema alhamdulillahi fazadak, Mungu anakuzidishia, kwa sababu la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishieni. Kwa hivyo yoyote anayepata neema Mungu amempa, alikuwa hamiliki shuka nzuri ya kulalia, leo amepata shuka, basi ni wajibu wake kunyanyua kichwa kusemaje? Alhamdulillah. Anayepata shilingi mbili za matumizi baada ya kuwa hali yake imekuwa ni ngumu na ni nzito, ni wajibu wake mbele za Mwenyezi Mungu anyanyue kichwa chake mbinguni asemeje? Alhamdulillah. Si hivyo tu, anayelala akaamka kutoka kwenye usingizi, usingizi ambao ni sehemu ya kifo, bali ni nusu ya kifo. Ha? Wallati lam tamut fi manamiha, na zile roho ambazo hazijakufa kwenye usingizi wake. Yani pale roho unapokuwa ndani ya usingizi uko ndani ya kifo. Sasa kuna mawili, kuna Mungu kuizuia roho yake ikaendelea kubakia kwake, au kuiachia roho yake ukaamka asubuhi. Kwa hiyo unapoamka asubuhi ni roho yako Mungu alikuwa ameikamata, sasa amefanyaje? Ha? Sasa ameiachia. Ni wajibu wako kunyanyua kichwa chako na kusemaje? Alhamdulillah. Na ndiyo maana ni katika mambo mazuri na mustahabbat, unapoamka kwa ajili ya salatu laili, kwa ajili ya tahajjud, unapotoka tu pale kitandani, kabla huja kwenda chooni, ukitoka tu pale, anguka chini pale, sujudi, piga sijidatu shukri, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekupa taufik ya kuamka saa 10 kuweza kuswali swala ya usiku, ambao ni wengi wanatamani waamke saa 10, hawezi kutamka, hawezi kuamka. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal laili fatahajjad bihi, usiku nyanyuka uswali tahajjud. Hilo ni jambo la sunna kwako wewe ndugu yangu. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa tulabul ilmi, kwa watu wanaosoma, ni haram kulala mpaka asubuhi hawaja swali salatul layl, ni haram. Haram, taarifuna shu maana haram? Unanyanyuka, umepata taufik, unasujudu na mwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Kwa hivyo kitendo cha kutamka alhamdulillah fazadak. Ha? Riwaya inasemaje? Riwaya inasema fazadak, Mungu anakuzidishia kwa kitendo cha kusema alhamdulillah. Kwa kitendo cha kusema alhamdulillah. Umeamka, afya yako ni nzuri, afya yako inapendeza, unaweza kutembea, unapumzi vizuri, ni wajibu wako usemeje? Alhamdulillah. Kwa nini? Nenda ukawaangalie watu kule Muhimbili, marika yetu, umri wetu, wako kule kwenye vitanda, ni wagonjwa, hawezi hata kunyanyuka, hata kumsalimia mtu hawezi. Kijana mwenzako kama wewe, unapojiona afya yako ni nzuri, wajibu wako usemeje? Ha? Alhamdulillah. Mungu amekupa taufiki ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, umeweza kupata futari ya maharage, maharage na mkate, Masha Allah, maharage na mkate na uji wa dona ambao hauko tamu. Lakini je, ni watu wote wamepata uji wa dona? Ha? Je, ni watu wote wamepata maharage na mkate? Kwa hiyo ulichokipata unyanyua mikono, mwambie Mungu alhamdulillah. Kwa kitendo cha kusema alhamdulillah, kesho Mwenyezi Mungu anazidisha. Badala ya kufuturu maharage, tunafuturu nini sasa? Tunafuturu chapati, tunafuturu nini tena? Kunde, masha Allah, na muogo aliyepikwa na nazi vizuri, na samaki wa kuchoma. Kwa nini? Kwa sababu tulipofuturu maharage tukasemaje? Alhamdulillah. Kwa hivyo neema za Mungu alizotupa ni nyingi, tukitaka tuzibakishe na tuzienzi, tuwe tuna tabia kusema alhamdulillah. Al-Imamu al-Baqir anasema mimi nitamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo yardaha, anaziridhia. Alipopanda hana kule, hakusema lolote, akasema alhamdulillah. Alhamdulillah hiya kalimatu kulli shakirin. Neno alhamdulillah ndiyo kalima ya kila mtu mwenye kushukuru. Ha? Yoyote anayeshukuru huwa kalima yake ya kutamka ni alhamdulillah. Sisemi mnapopewa vitu na mama zenu, Mnapopewa vitu na ndugu zenu na marafiki zenu, msiseme ahsant. Si vibaya mkasema ahsant, lakini vile vile msije mkalisahau neno alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyempa taufiki mama kuweza kupika ugali, na huyu aliyeweza kukupa shilingi 2 ukasema asante, wote hawa wamewezeshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapopewa ukasema alhamdulillah, umekusanya kati ya aliyetoa mkubwa ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu wakili wake hapa duniani aliyepika ugali ambaye ni mama, au yule aliyenipa shilingi 2. Kwa hivyo alhamdulillah ni kalimatu kulli shakir. Tunaposoma kwenye Tafsiru al-Qurtubi au kwa jina maarufu Al-Jami'u li Ahkami al-Quran ya Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 131, anasema waruwiya an Ibn Abbas annahu qala alhamdulillahi kalimatu kulli shakir. Alhamdulillah ni kalima, ni neno la kila mwenye kushukuru. Anayeshukuru, anayetaka kushukuru, neno analotamka neno gani? Alhamdulillah. Si hivyo, Al-Imamu Al-Qurtubi anasema Adam alayhi salam baada ya kuumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja akaingizwa roho, Adamu akawa ana uhai. Kitu cha kwanza alichokifanya alipiga chafya, atasa, alipiga chafya. Alipopiga chafya, kalima cha kwanza, neno la kwanza alilolisema Adam lilikuwa ni alhamdulillah. Lilikuwa ni alhamdulillah. Lakini si Adam tu, Nuh, Nabiyullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Nuh, Mungu anamfunza adabu za kushukuru. Naomba tuisome Quran 27 Mu'minun. Faqul alhamdulillah alladhi najjana min alqaumi adh-dhalimin. Nuhu baada ya kuwalingania watu wake miaka mingi na wakakataa da'wa yake, akatengeneza jahazi. Wote waliokuwa watu wema na wacha Mungu wakaingia katika jahazi, na watu wabaya waliokuwa dhidi ya Nuh wakaghiriki na maji. Hii ni neema aliyopewa Nuh kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akamwambiaje? Akamwambia, sema alhamdulillah ambaye ametuokoa na watu madhalim. Alhamdulillah ambaye ametuepusha na watu madhalim. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea habari za Mtume Ibrahim, Abul Adyani Samawiya, baba wa dini zote, Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Ibrahim ambaye ndiye aliyemzaa Ishaq. Ibrahim ndiye aliyemzaa Ishaq. Ishaq ndiye aliyemzaa nani? Yaqub. Yaqub ndiyo aliyowazaa mitume wote wa Bani Israil, ni kizazi cha Yaqub. Kwa hivyo dini zote, Unaswara, Uyahudi, asili yake ni nani? Ni Ibrahim alayhi salam. Mitume ambao wana asili ya Uarabu si wana wa Israil.
Pamoja na Sayyiduna Muhammad, wote ni wajukuu na vitukuu vya nani? Vya Ismail ibnu Ibrahim. Kwa hivyo Waislamu wote babu yao aliyewapa Uislamu ni nani? Ni Ibrahim. Na ndiyo maana Ibrahim kana umma, alikuwa ni mtu mmoja lakini ni umma. Dini zote unazoziona, Uyahudi, Unaswara, Uislamu, wote unarudi kwa nani? Unarudi kwa Ibrahim alayhi salam. Na ndiyo maana Ibrahim ameitwa ni abul adyani samawiya, ni baba wa dini zote za mbinguni. Baba yao ni nani? Baba yao ni Ibrahim alayhi salam. Sasa Ibrahim anafundishwa ni Mungu. Naomba tusome surati Ibrahim aya 39. Ibrahim anamwambia, anafundishwa ni Mungu, anasema hivi, Mungu akielezea habari yake, alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibar Ismaila wa Ishaq. Alhamdulillah. Angalia maneno haya, mafunzo kwetu, tunafunzwa kama Waislamu. Ibrahim alikuwa mtu mzima, amefika umri, ni mtu hawezi kuzaa. Mkewe naye ni mtu mzima, hawezi kuzaa, ni kikongwe, hakiwezi kuzaa. Wakaja malaika wakamwambia, sisi tunakupa habari za furaha, wewe utazaa. Mama akashangaa kweli kweli, na kweli akakamata ujauzito na utu uzima. Ibrahim alipompata Ishaq na akampata Ismail, alinyanyua mikono akamshukuru Mungu. Neno kubwa alilotamka Ibrahim lilikuwa ni neno alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa Ismail na Ishaqa wakati mimi nimekuwa mtu mzima na umri wangu ni mkubwa. Haya, neno alhamdulillah hakulisema tu Muhammad wala hakulisema Nuh. Naomba tusome Suratu Namli aya ya 15. Mwenyezi Mungu anasema kumwelezea Daud na Sulaiman alayhim assalam, waqala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa neema kubwa ya ufalme mkubwa Sulaiman ibn Daud. Alimpa ufalme mkubwa Sulaiman, akampa ufalme mkubwa Daud, ufalme ambao hakuna mtu atakuwa nao baada ya Sulaiman. Leo hii duniani kila tulivyokuwa na wafalme, sawa sawa, kila tulivyokuwa na wafalme, lakini wafalme hao hawana ufalme mkubwa kama ufalme aliyokuwa nao Sulaiman na ufalme aliyokuwa nao Daud. Katika mambo aliyopewa Sulaiman, katika mambo aliyopewa Daud, upepo ulikuwa unaweza kumbeba kumpeleka mahala popote anapotaka. Lakini si hivyo tu, ndege na kila kitu vilidhalilishwa kwake, akawa anaweza kuvitumia anavyovitaka. Anaweza kumtuma ndege, wewe ndege wewe, nenda mahala fulani ukaniletee habari fulani. Na katika msafara wake kama anamkosa ndege fulani, anasema fulani yuko wapi, mbona simuoni pale? Mpeni habari, nitamchinja au nitamtoa ngoa asiruke tena, hana adabu. Ufalme huo alipewa Suleiman. Bali alipewa ufalme, majini anawapa amri wafanye kazi mbele yake. Jini wewe Karkush, nenda kachukue mawe kule Tanzania yalete hapa ujenge. Ha? Jini wewe Ha? Majina ya majini mnatambua eh? Wote ni wataalamu wa majini nyinyi hapa. Kwa hiyo majina alikuwa akiyatumia. Jini wewe nenda kalete mawe, nenda kalete dhahabu, nenda kalete nini? Majini anakwenda kuleta. Yalikuwa yanafanya kazi, ni watumishi kwa Suleiman alayhi salam. Mungu akamfunza kutambua lugha za vitu vyote. Sisimizi akizungumza Suleimani anaelewa. Ndege akiwa ana gharid, akiwa analia pale, chui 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 chui, Suleimani anakuambia yule ndege anasema chakula hakitoshi, hali ni mbaya ya maisha. Uwezo huo Mungu alimpa nani? Suleiman ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Nyote mnakumbuka kisa cha msafara wake alipokuwa anapita na majeshi yake. Sisimizi mmoja akawaambia wenzake, akawaambiaje? Udkhulu masakinakum, ingieni kwenye nyumba zenu. Sulaimani atawakanyageni na majeshi yake, wahum la yashurun. Sulaimani akasikia hizo habari akasema, tulieni jamani, sisimizi tunataka kuingia ndani huko. Kwa hivyo sisimizi walikuwa wakiongea swi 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 swi. Suleiman alayhi salam alikuwa akitambua na alikuwa akielewa. Kwa hiyo alipewa ufalme ambao hakuna mtu yoyote ufalme huo leo anao. Marekani ambayo ni super power leo duniani, sawa sawa eh? Marekani ambayo ni super power, inaamrisha inachokitaka, inafanya inachokitaka. Ha? United States of America, super power. Ikimtuhumu Bwana Hassan ni gaidi, ina uwezo wa kurusha ndege yake ikaja ikamuua katika ardhi ambayo sio ardhi ya Marekani, na hakuna mtu ataongea hata kidogo. Itarusha ndege kutoka Marekani au kutoka wapi, itakuja kumuua Mtanzania mwenye tuhuma ya ugaidi ndani ya ardhi ya wapi? Ndani ya ardhi ya Tanzania. Na Tanzania funga mdomo. Tumeona ndege za Marekani ambazo hazina rubani vipi zimeweza kuruka kutoka zinapotoka zikaingia ndani ya Afghanistan zikawaua watu wa Al-Qaida wanaoitwa magaidi ndani ya ardhi ya Afghanistan, na hakuna mtu yoyote aliyeongea. Utawala wa Pakistani, serikali ya Pakistani, Afghanistan haikuweza kunyanyua kauli. Si hivyo tu, Taliban ilipoingia kwenye serikali Afghanistan, ndege za Marekani zimetoka zikaja zikaisambaratisha Afghanistan pasi na amri ya United Nation, Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ni umoja unaochunga haki za watu duniani. Moja ya kitengo chake ni kitengo cha kuchunga haki za watu, na kila nchi iheshimiwe utawala wake na bendera yake. Lakini Marekani imekwenda kuivamia Afghanistan na haikupata ruhusa kutoka United Nation, ikenda ikapiga na ikasambaratisha Al-Qaida na ikamweka kiongozi wanayemtaka yeye. Ninachotaka kusema, pamoja na nguvu walizokuwa nazo Marekani, pamoja na nguvu hizo, bado ufalme waliokuwa nao haufikii nini? Haufikii ufalme aliyopewa Nabiyullahi Suleiman alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Waqala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin, na wakasema alhamdulillah, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha sisi akatupa mambo kuliko viumbe wengi miongoni mwa waja wake waumini. Tunasoma katika Surat Al-Isra 1:11, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waqulil hamdulillah Alladhi lam yattakhidh walada. Muhammad sema alhamdulillah, ambaye lam yattakhidh walada, hakutengeneza mtoto, hakufanya mtoto. Alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada, hakutengeneza mtoto, hakufanya mwana. Mtume anaambiwa aseme alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu mtume amefunza tauhid, amefunza Mungu mmoja, amefunza kwamba Mungu lam yalid, hazai wala hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala Mungu hafanani na kitu chochote. Si hivyo tu, laisa kamithlihi shay'un, Mungu hafanani na kitu chochote. Wa huwa samiul basir, na yeye Mungu anasikia na yeye Mungu anaona. Kwa hivyo kitendo hii ni darsa kubwa sana, naomba mnisikilize kwa makini hapa. Yaani Mungu anataka awafundisheni hivi katika suratu Isra 111. Mungu anataka awafunze kwamba nyinyi mshukuruni Mungu kitendo cha kwamba nyinyi mnaitakidi Mungu ni mmoja, hana mtoto, hajazaa, hakuzaliwa, hana mshirika. Kitendo cha kuwa na imani hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na kusemaje? Alhamdulillah. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa hilo. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada. Alafu sasa tutakapoingia peponi, na inshallah sisi sote Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya pepo, ilahi amin ya Rabbi. Tutakapoingia peponi, katika maneno tutakayoyasema ni neno alhamdulillah. Naomba tuisome Fatir 34 na Yunus aya ya 10. Angalia Mwenyezi Mungu anavyosema hapa. Anasemaje? Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Tunapokuwa ndani ya pepo, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametuondolea huzuni. Tumeingia ndani ya pepo, neema zote zipo ndani ya pepo. Fiha ma la ainun ra'at, ndani ya pepo kuna neema ambazo jicho halijawahi kuona. Wallah, jicho halijawahi, jicho limeona nini hapa duniani? Kitu kizuri zaidi ha? Yani kitu kizuri zaidi ambacho jicho limeona ni nini? Tuseme ni nyumba, sawa sawa, eh? Ni kasri, nyumba kubwa kabisa, villa, sawa sawa. Ndani ya pepo kuna nyumba ambayo huwezi kuitembea ndani ya mwaka mmoja. Nyumba hiyo ni yako wewe Bwana Hassan, unakabidhiwa nyumba yako hiyo. Duniani kila kulivyokuwa na israfu, hatuna nyumba ambayo imejengwa kwa dhahabu tupu, ndivyo sivyo? Ndani ya pepo ya Mungu kuna nyumba imejengwa kwa dhahabu tupu. Nyumba inamereteka, mwanga ukipiga tir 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 tir. Nyumba hiyo naambiwa ya nani? Ni ya kwako, umepewa wewe, unakabidhiwa. Sasa si nyumba moja tu, wakati mwingine unapewa mji mzima wa dhahabu. Mji wa Washington DC. Unapewa Washington nzima, ule ni mji wako we mwenyewe. Kuna siku nakwenda kutembelea majumba yako, sawa sawa. Unaruka na kandege kandani ya pepo ambako hakana sauti, kana kwenda tu kana kutembeza, unaangalia mazingira ndani ya pepo. Ah, hili ni la kwangu. Gorofa limepanda juu, gorofa 500, lote la dhahabu na marjani na lulu na zabarjan. Ha, hili pia ni la kwangu. Ndio, ni la kwako. Kandege kana kupeleka tu. Na kila nyumba ukigonga, kila mlango ukigonga, unagonga gorofa ya 55.
Hodi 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 hodi, ukigonga unapokelewa ni watoto. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an wa idha raaita thamma raaita na'iman. Wallah, watoto wanaokupokea, watumishi, wafanyakazi wamependeza, wanang'ara, wamevaa nguo istabraq, wamevaa nguo za lulu, nguo safi, vitoto vinang'ara, wafanyakazi wale wote wazuri. Hakuna mfanyakazi ovyo ovyo ndani ya pepo. Wananukia harufu nzuri, watoto wanakupokea, karibu baba. Ndani kule unapokewa ni wake zako wa hurul aini, la ilaha illa Allah, kaamthali lu'lu'il maknun. Uzuri waliokuwa nao ni kama vile lulu iliyotunzwa, iliyohafidhiwa kwa muda mrefu. Wakawaiba atraba, ni wanawake hao ndio wanakupokea. Ukishafika ndani, wake zako wako pale, kama ni 50, kama ni 60, na wafanyakazi wako wale 200 wako pale. Kinachokufuata ni nini? Wakaasan dihaqa, gilasi zimejaa vinywaji, kila aina ya kinywaji, kila aina ya pombe ambayo haelevyeshi iko pale, safi kabisa. Ukitamani tunda lolote, kitendo cha kutamani, na leo na hamu ya kula nini? Na hamu ya kula apple. Apple linakuja cha nakata apple linakula. Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya pepo. Mwenyezi Mungu atuingize peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Haya, tukiwa ndani ya pepo tunasemaje? Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan. Na mwisho wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Maombi yao ya mwisho watu wa peponi wananyanyua mikono, Mungu utupeni nini tena? Alhamdulillahi rabbil. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ndugu zetu wote waliotangulia mbele za haki, kuanzia leo ya Rabbi, kwenye makaburi yao tia furaha na utie raha. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, aghni kulla faqir, kila aliyekuwa na hali mbaya ya maisha, Mwenyezi Mungu badilisha maisha yake yawe mazuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aliyekuwa na deni, ya Rabbi mpe taufiki na nguvu aweze kulipa deni alilokuwa nalo. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.